Fitness. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Mpinzani mzoefu, Cosmas Cheka ni mzoefu bondia, kaanza ngumi kabla yangu. Ya yeye nimeendelea, nashukuru Mwenyezi Mungu nimemkabili vizuri na nimempiga kwa majaji wote watatu, nimempiga raundi zote 10. Au vipi bwana? Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hadi hapa ameweka uzima, na pia namshukuru kocha wangu Bilete pamoja na kocha Dame wanipa maujuzi ya kumkabili Cosmas Cheka. Pia nashukuru wa mashabiki wangu wote Mwananyamala nzima, Kinondoni, wanangu wa Dolo. Pia nashukuru pia wote waandishi habari wote na watazamaji wote na kwa kampani yao. Ya pia wamenipa support kubwa sana sana Mpepeche, na pia nimefurahi. Sikutaka kuangusha mashabiki zangu. Nimecheza ngumi nzuri, nataka washabiki zangu wote wafurahi. Pia nashukuru sana Mwenyezi Mungu, nimeshinda hii fight, nashukuru sana.
Kutokana na ushindi ambao umeupata, vipi unajipangaje na mechi zinazokuja mbeleni?
Mimi niko vizuri, nafanya mazoezi muda wote yani. Mechi yote nitakayoipata. Ila napenda kusema na mimi niletee bondia ya kimataifa hapa nyumbani nicheze, sio kucheza bondia mgeni hapa nyumbani. Ila napenda sana niletee bondia mgeni hapa nyumbani nicheze na siku moja, na natamani sana. Anaongea sana maajabu hana hoja. Kama wenyewe mnamjua kwa sababu ni mtu wa kuongea sana. Kaongea sana, mimi sijui mwanamke, si mimi kilema, sijui nini. Nimwesha kama kilema, nimwesha kama kweli chiba ajabu. Kilema kampiga mtu mzima yani. Ya mimi kilema nimempiga Cosmas Cheka. Nani na kitaka tena mimi nampiga KO. Maana shamjua udhaifu wake uko wapi. Kwa hiyo akirudi na mimi nani watu meza wa 10, watu meza wa zote tutakazopangiwa baadaye.
Katika fight ya leo tulikuwa tunaona ukimpeleka kwenye kamba ulikuwa unamsindikizia ngumi nyingi sana.
Ya.
Second wako alikuelekeza udhaifu wake upo katika kamba ama la?
Ya kabisa, Cosmas Cheka ukimpala kwenye kamba hana maajabu, hana pakati, hana uki. Yeye ngumi zake za kunyoosha tu. Ndio maana nikamwambia kwenye kamba ndio nampiga sana tumbo, tumbo lake bovu, tumbo zima Cosmas Cheka. Na angeziruhusu panchi la tumbo na angekunya pale kwenye linga, angekunya pale pale ushimavi.
Angeacha haja kubwa ulingoni.
Angeacha kale akaja kwa pale Cosmas Cheka. Nashukuru.
Nimependa nidhamu yako.
Ya.
Wakati mwamuzi anakuambia fanya hivi unakubali na unakaa pembeni.
Ya. Ya.
Kuna muda alionekana kama mlikuwa mnapeana vibuti mpaka ukachanika. Changamoto ya kukabiliana na mpinzani kama yule ikoje?
Cosmas Cheka ni bondia mzoefu, wenyewe mmeona pale. Alikuwa anajaribu kucheza alafu ila mimi mwenyewe nilikuwa najua jinsi ya kucheza naye. Kacheza sana alafu alirefa ana control kama akata point pale, mmeona. Alikuwa anaweka sana vifuti kwa Kolomero anaekea, alikuwa anaweka vifuti. Sema nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimecheza fight yangu vizuri na pia anajiandaa kwa fight zote za kuja mbele, bondia wote mnaruka naye. Hasa Juma Choki namtaka leo kesho.
Kwa ni wakati wa kulipa madeni.
Kabisa kabisa wakati uko ya wakati wa kulipa madeni Juma Choki muda wote namtaka.
Ni wakati wa kulipa deni. Mwambie hapa nakutazama.
Juma Choki muda wote alipo namtaka. Isa na mechi naongea hapa. Kazi kazi, muda wote nakutaka Juma Choki. Ya, hiyo tu.
Cosmas akitaka ni mechi
Tunakanyaga. Safi. Ya.
Kuona kama kulikuwa kuna changamoto yoyote alionipa, hata nyewe mmeona waandishi wa habari. Ni zaidi ya kucheza na kuvuruga ngumi zake zote zinaishia hapa. Na pia namshukuru Mwenyezi Mungu, umeona mkono nimevimba, angalieni. Umeona nimeumia. Raundi ya tatu nimepata inchi alipompiga right. Lakini sikuweza kuacha, na nilijua sio bondia, ni bondia wa kawaida. Lakini yote kwa yote nahitaji nirudiane naye kwa sababu ni bondia, ni matokeo mama jaji akishatangazwa basi lazima ukubali kama kabisa ni sana, kwa sababu
Imekuumiza sana.
labda katika kukatwa point imekupunguzia kitu.
kabisa sikuona kwa nini kanikata point. Hata ukimuuliza, ndio maana nikawa namuuliza umenikata point kwa nini? Hakunipa jibu.
Inaonekana ulikuwa ukicheza sana faulo mpaka mwisho wa siku akapasuka.
Nimempiga
Alikuwa mwamuzi akikuelekeza mara kadhaa usirudie, ulikuwa ukirudia.
yeye ndo mfupi alikuwa anakumbatia, sio mimi. Yeye ndo mfupi alikuwa anaingia anakumbatia, hata ukiangalia yeye sio mimi. Mimi siwezi kuinama
Anadai mpinzani vifuti vilihusika sana.
sikumpiga vipepsi, hata ukiangalia marudio. Nimeweza kumpiga long punch na uona alivyochanika. Nimempiga punch kichanika, ndio mimi nimeumia hapa mkono unauona. Lakini siwezi kupiga sana kelele kwa sababu matokeo yashatangazwa.
Haukupata muda wa maandalizi ya kutosha mara.
Nimefanya mazoezi sana, unanijua Somba. Nimefanya mazoezi sana, nilikuwa mnene mpaka nimepungua, nimeumia.
Kwa hiyo tunasema siwezi kupiga kelele. Matokeo yakishatangazwa, hata ukiongea nini watu hawezi kukuelewa.
Sawa.
Kinachobaki ni ujipange tena mambo mengine tena maisha yaendelee.
Issa alikuwa anasema akikuweka kwenye kamba wewe una maajabu. Ulikubali ngumi nyingi sana kwenye kona. Kwa nini?
Nilikuwa nakaa kwenye kamba na anashinda na mimi nakwambia mimi ni champion, mimi ni boxer. Anashindwa kucheza kwenye kamba. Na mhesabia ngumi anazopiga mimi nampiga pap. Nampiga mbakati, anakaa anakumbatia kama unaona. Aendelee akipiga ngumi 1 2 3 4. Kamaliza, aendelee na ngumi. Kwa hiyo sijaona jipya. Ila ni matokeo ya majaji na wao ndio wamepiga calculation mahesabu. Kwa hiyo huwezi kupiga kelele, ndio maana narudi pale pale. Siwezi kupiga kelele kwa sababu majaji washatoa matokeo, inabidi ukubali. Wameamua.
Kosi, umetumia takriban dakika moja kuzungumza na mwamuzi.
Naam.
Mlikuwa mnazungumza nini? Mlikuwa mnajadiliana nini?
Ya, nimeweza kumwambia Pendo, wewe ni refa. Alafu angalia boxing, sijaelewa kwa nini umenikata point. Hakushindwa kuniambia kitu. Hakuweza kuniambia kitu. Lakini ndio maana nasema yote kwa yote, yeye ni binadamu na mimi ni binadamu. Siwezi kupiga sana kelele kwa sababu kwa nini eti nimepoteza game nianza kumpigia kelele yeye?
Kwako wewe unaona kilichosababisha wewe upoteze, kukata pointi au kuumia mkono wa kulia?
Mimi naona tuseme ya kwanza kukata pointi, ya pili hata kuumia ukutani, nilipunguza uwezo wa ngumi hata kwa ukiona. Kwa sababu nilikuwa naona siwezi kuacha kwa sababu najua ni bondia ya kawaida. Anacheza na vurugu, utafikiria ni kifaru, unafikiri kifaru sasa kinaenda kuponyoka kwenye mtego. Hakucheza ngumi, amecheza vurugu kwa sababu
Unahitaji rematch na yeye yuko tayari kwa rematch, lakini pia anamhitaji Juma Choki. Je, mmalizane kwanza ndo aende sehemu nyingine au akamalizane na Choki arudi kwako?
mimi vyovyote anavyotaka yeye, kwa sababu yeye alinililia mimi, mimi sikumlilia yeye. Vyovyote akienda kwa Choki sawa, akija kwangu sawa, mimi vyovyote, mimi nipo.
Pengine huu mkono labda ni dhambi na kutafuna. Pambano la kwanza liloharibika ulisema umeumia, katikati ya mahojiano ukampiga ngumi ya mdomo.
Niliumia kweli na watu wanaona mkono mmoja tena pale pale.
Ilikuwaje ukampiga ngumi ya mdomo wakati wewe una majeraha?
Somba.
Apumzike rafiki yangu.
Subiri Somba, kwani kumaliza swala lako. Watu habari wote wanataka wapate faida. Somba, kuna maneno ya boxing ya mchezo na kuna maneno sio ya mchezo. Umeona? Mchezo na mambo mengi. Ya, hakuna mtu anataka anajiandaa afu baadaye asicheze mchezo. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kigumu sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.